Magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com leo Oktoba 22, 2016, tukiwa na magazeti ya hardnews, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele limeandika rungu zito la toa bodi ya mikopo, Magufuli atishia kukagua majina wanufaika wote kwa siku moja. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema panyarodi waundiwa mikakati kuwakomesha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Habari nyingine inasema aliyejifanya Afande aichanganya polisi janja yake hadi kupata sare namba H6332PC ya duaza. Ni habari hiyo pia nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti zinasema uhaba sukari kwa historia, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mifuko ya Rambo ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Danadana kesi ya kina Kitilia ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na pia kuna habari inasema gavana azitaja daladala kuharibu noti. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Tambwe arejea kuivaa Kagera Sugar. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema rungu zito la toa bodi ya mikopo. Baada ya wiki moja kuwepo kwa mkanganyiko kuhusiana na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, Rais John Magufuli ameingilia kati na kushusha rungu la aina yake kwa bodi ya mikopo hiyo kutokana na masuala kadhaa. Akizungumza wakati akiweka jiwe la msingi kwenye hosteli za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM jijini Dar es Salaam jana, Rais Magufuli alionya bodi hiyo kuwa ni lazima itoe mikopo kwa watu wenye sifa sahihi na kuongeza kuwa anaweza kupitia majina yote ya wanufaika 25,000 ndani ya masaa 12 ili ajiridhishe kama waliopewa mikopo hiyo ndiyo wanaostahili. Akizungumza mara baada ya kukaribishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako, Rais Magufuli alisema anatambua kuwa baadhi ya wanafunzi wanaopewa mikopo ya elimu ya juu hawana vigezo. Naagiza bodi ihakikishe wanafunzi wanaopewa mikopo ni wale tu wenye vigezo na si vinginevyo, na mikopo inayotolewa ni kwa ajili ya watoto maskini ili wapate elimu. Sitarajii kusikia eti mtoto wa Waziri Ndalichako naye anapata mkopo, haiwezekani eti mtoto wa Katibu Mkuu Kijazi naye apate mkopo, na mtoto wa Profesa Mukandala, makamu mkuu wa UDSM Profesa Rwekaza Mukandala naye apate mkopo, haiwezekani, alisema Rais Magufuli. Alisema vigezo na masharti vitumike kuwapatia wanafunzi mikopo na si kupeana tu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema aliyejifanya afande aichanganya polisi. Mtu aliyejifanya polisi na kudaiwa kuwatapeli watu katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza anaelekea kuichanganya polisi kutokana na kile alichokifanya, na sasa uchunguzi mkali unafanyika ili kubaini undani wa kile kilichotokea. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amemtaja mtu huyo kuwa ni Hamedi Gambo mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kigoma, ambaye hadi sasa bado anamshikilia na kuendelea kumhoji kuhusiana na tukio hilo la kutoa sare za jeshi la polisi mali ya askari aitwaye Mriha mwenye namba H6332PC. Akizungumza na Nipashe jana, Kamanda Msangi alisema uchunguzi kuhusiana na yote aliyoyafanya mtuhumiwa huyo bado unaendelea na kwamba pindi ukikamilika ndipo atafikishwa mahakamani kukabiliana na mashtaka yake. Alisema kama ilivyo kwa makosa mengine, jambo hilo anahitaji kulifanyia uchunguzi wa kina kwa sababu kitendo cha kuiba sare za polisi na kisha kuzitumia kutapeli wananchi ni kibaya na cha hatari, na hivyo anapaswa kujua ni kwa nini mtuhumiwa aliamua kufanya hivyo. Tunaendelea na uchunguzi wetu, baada ya hapo atafikishwa mahakamani, alisema Kamanda Msangi. Kwa taarifa polisi iliyotolewa juzi, imeelezwa kuwa Gambo ni mkazi wa Kigoma na alikutwa na sare hizo za polisi alizokuwa akizitumia kutapeli watu baada ya kuziba msikitini. Ilieleza zaidi kuwa Gambo anadaiwa kuiba sare hizo kutoka msikitini wakati polisi Mriha aliyezitumia alipokuwa akiendelea na ibada. Taarifa zaidi zilieleza kuwa wakati Mriha akiendelea na ibada alizihifadhi katika begi lililokuwa na sare katika eneo mojawapo nje ya msikiti, na ndipo mtuhumiwa alipopata mwanya wa kulikwapua kabla ya kuzitumia sare kwa nia ya uovu wa kuwatapeli wananchi. Kufuatia tukio hilo, picha mbalimbali zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mtu huyo anayedaiwa kuwa ndiye Gambo akiwa amevalia sare hizo huku akishangaza kwa kuwa na viatu vya rangi ya udhurungi, huku kwa chini ndani ya sare hiyo akiwa na suruali nyingine nyeusi inaonekana kuwa ni aina ya jinzi. Hata hivyo, hadi kufikia jana jioni hakukuwa na taarifa za kina kuhusiana na utapeli aliokuwa akiufanya mtuhumiwa huyo ambaye walau sasa yuko mikononi mwa polisi kukabiliana na mkono wa sheria. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe, kuna habari inasema Panyarodi waundiwa mikakati kuwakomesha. Sakata la vikundi vya uporaji na wizi unaofanywa na vijana wadogo maarufu kama Panyarodi limechukua sura mpya baada ya kutafutiwa mwarobaini wa kuvidhibiti. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akitoa taarifa ya hali ya usalama wa mkoa huo mbele ya Rais John Magufuli jana jijini Dar es Salaam, alisema kwa muda mfupi kumekuweko na vikundi hivyo ambavyo vimekuwa vikifanya uhalifu. Alisema licha ya vikundi hivyo kuanza kutishia usalama, ofisi yake kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wameanzisha operesheni maalum ya kuwasaka mitaani wahusika, ikiwa ni hatua ya kudhibiti vitendo hivyo. Na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa tatu inasema gavana azitaja daladala uchakavu wa noti. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu amewataja makondakta wa daladala na wafanyabiashara katika maeneo ya masoko mbalimbali nchini kwani miongoni mwa wale wanaochangia kwa kiasi kikubwa uchakavu wa haraka wa noti za hasa na hasa za shilingi 500. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM azua balaa, vyeti 900 vyasakwa kwa siku 21. Hiyo ni katika magazeti manne tu ya kila siku mwezi huu. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema vita ya Lema na wateule wa rais afika pabaya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Watoto wa vigogo hakuna kupata mikopo vyuo vikuu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema Nape Zitto avaana muswada wa habari, Maalim asema hakuna atakayezuia haki ya Wazanzibari. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi, habari unasema JPM wazua balaa, vyeti zaidi ya 900 vyasakwa kwa siku 20. Ndani ya siku 20 tu za mwezi huu kuna matangazo zaidi ya 900 kwenye magazeti ya watu kupotelewa vyeti vya elimu. Hiyo inaonyesha kuwa uhakiki wa vyeti vya elimu unaofanywa na serikali umewatia kiwewe baadhi ya watumishi wa umma na hata wa sekta binafsi, na wengi wao sasa wanalazimika kutoa matangazo ya kupotelewa na nyaraka hizo za taaluma kwenye magazeti. Baada ya Rais John Magufuli kuagiza uhakiki kwa watumishi wote wa serikali ili kubaini waliohewa, kazi hiyo ilikwenda sambamba na uchambuzi wa taaluma. Mchakato huu umewalazimu watumishi wengi kuanza kuvisaka vyeti vyao kwenye shule walizosomea na wale waliokuwa wamevipoteza kulazimika kutangaza kupotelewa ikiwa ni moja ya hatua za kupatiwa vingine. Uchunguzi uliofanywa na Mwananchi umebaini kuwepo kwa idadi kubwa ya watumishi waliotangaza kupotelewa vyeti katika magazeti. Mwandishi wetu amepitia magazeti manne ya kila siku ya Kiswahili na kubaini kwamba tangu Oktoba mosi mpaka 21 watu 908 walikuwa wametangaza kupotelewa na vyeti, ikiwa na maana kwamba kwa wastani kila mwezi kuna matangazo kama hao yapatao 1000 magazetini, na tangu Januari watu 10,000 wametangaza. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM afichua madudu matano mikopo elimu ya juu, azitaja wizara mbili, bodi ya mikopo kama msingi wa tatizo lililojitokeza, awatoa hofu wanafunzi wenye sifa, asema hatampa mkopo mtoto andali chako, atishia kwenda kupekua HESLB. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais Dr. John Magufuli ameibua madudu matano yaliyosababisha kujitokeza kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali nchini kuhusiana na mikopo ya elimu ya juu. Madudu hayo ni pamoja na utaratibu mbovu serikalini, kutokuwepo kwa utaratibu wa kufungua vyuo, mawasiliano duni kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Wizara ya Fedha na Bodi ya Mikopo nchini HESLB.
Mengine ni HESLB kutoa fedha kwa watu wasiokuwa na sifa pamoja na kile alichokiita utitiri wa vyuo vikuu nchini. Rais Magufuli alifichua hayo jana wakati akiweka jiwe la msingi. Rais Magufuli alifichua hayo jana wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mabweni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na kusisitiza kuwa pamoja na changamoto hizo hakuna mwanafunzi wa elimu ya juu mwenye sifa atakayekosa mkopo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania inasema polisi feki akamatwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Muswada wa habari wa watifua Zitto Nape ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Gambo Lema hapatoshi Arusha. Na zote habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Majira, gazeti hili la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika Magufuli awatuliza wasomi vyuo vikuu, aagiza wizara kuondoa dosari utoaji mikopo, aonya upendeleo kutozingatia sifa, aivaa HESLB wanaochochea wanafunzi, asisitiza hawawatakii mema. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine inasema TAKUKURU waendelea kumchunguza Kitilia, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. January Makamba itabiria makubwa Tanzania. Serukamba asema toeni maoni muswada wa habari. Majaji wapongezwa kwa kupangua kesi za uchaguzi. Lakini pia katika habari ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Yanga kuingia na mbinu mpya, Kambarage kuimaliza Kagera. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Majira. Tanzania Daima saa tatu kwa siku ya leo limeandika JPM amuonya Ndalichako ashtukia mchezo mchafu bodi ya mikopo. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele, lakini inaendelea katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi aliyemdekisha mwalimu darasa kukiona, Waziri Nape Zitto Kabwe wanyukana. Lakini pia kuna habari inasema Maalim Seif asema muda wa kupata haki yenu umefika. Kamati kuu Chadema kukutana leo. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema zamu ya nani leo, na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo limeandika mifuko ya hifadhi kujenga viwanda 22 ni katika kuunga mkono azma serikali ya Rais Magufuli, PPF kujenga Dar na Moshi, NSSF kuwa na kiwanda Moro, PSPF na LAPF kuwa Tanga, GEPF kujenga Mtwara, Dodoma. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine inasema EU yapongeza mapambano dhidi ya rushwa, Rais ataka utitiri wa vyuo vikuu uondolewe, asema hakuna sababu ya kuwa na vyuo vikuu kila kona. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambavyo kama mnavyoliona gazeti la Sani katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, vile vile katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari pia nyingi. Gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na habari hizi zote ambazo unaziona katika ukurasa za mbele za magazeti haya ya udaku unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tunaanza na gazeti la Champion ambapo katika ukurasa wa mbele imeandika mahakama piga stop mkutano Yanga, Manji apewa taarifa, Yanga yashindwa kuzuia. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion, lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari nyingine nasema umoja wapotezea wazungu Simba, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Mourinho asema Pogba anawajibu wanamkosoa. Ni hiyo habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema Atletico Madrid yanywea kwa FIFA. Ni habari hizi zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Tukiliangalia gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika saa 48 hatari Yanga, mkutano kesho kukata mzizi wa fitna, uwanja ndani ya siku 90, mzee Akilimali apigwe stopu, wenye hoja za msingi waalikwa Jangwani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Umoja wamaliza kazi Simba, tatua Tatizo lililowatesa wanamsimbazi misimu minne, sasa viongozi, mabosi, mashabiki washindwe wenyewe. Ni habari pia hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Chirwa mpotezea vibaya Mavugo ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Pogba amvimbisha kichwa Mourinho. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema nitasepa Ozil amsikiliza Wenger. Habari nyingine inasema Pogba amvimbisha kichwa Mourinho, lakini pia kuna habari inasema Lwandamina atamba kuizima Zanaco. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na Mwana Sport leo limeandika Mzambia wa Yanga Sport Club wa mwai kichu ya da. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa nyuma. Mzamiru kumbe ndio hivyo, Mavugo kidogo tu. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal bahili mtaacha lini? Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 8, lakini pia katika ukurasa huo wa 8 kuna habari inasema Neema mshahara wake mpya balaa. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema kwisha mbona freshi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com kwa siku ya leo. Lakini unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi. Promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, mtu wangu wa nguvu. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.